KTN News, Mwiki, Nairobi.
Safina presidential candidate on Friday took his campaigns to President Uhuru Kenyatta's backyard in Kiambu, accusing the president of having failed as a leader. Wanjigi decried the high poverty levels in the country, saying it was testimony that the Jubilee administration of both President Kenyatta and William Ruto had failed. He was addressing supporters during a meeting in Githunguri, Kiambu County, early today.
Nyinyi mulisema tano tena wakati wa Uhuruto, mukasema tano tena wakati wa Jubilee. Sasa mbele yenu mguu moja, na mushike vizuri, mguu moja inaitwa Azimio. Azimio. Si mtoto wenu wa Gatondo yuko hapo? Sio ni tano tena? Haya, hii Uhuruto tano tena Jubilee 2017, si ilikuwa watu wawili? Mtoto wenu na ule wa huku. Sasa hii Kenya Kwanza UDA, si ni mguu ingine ya hiyo tano tena? Kweli ama si kweli? Sasa mnaambiwa farasi ni mbili. Hiyo ni farasi kweli? Mnachagua farasi ama viongozi? Basi farasi mtuondokee, wananchi wachague kiongozi wao.
At the heart of Kakamega town is perhaps one of the oldest Indian temple in the entire region. The foundation stone of Sri Sanatan Hindu Dharma Mandal Temple was laid in the late 1950s and works completed in 1960.